Kwanza ni washukuru hawa jamaa Pazia TV ni moja kati ya watu ambao wananifaa sana.
Kweli.
Every once in a while naona clip yangu kule.
Wow.
Na so ya kwangu tu, za watu wengine na shughuli nyingi za Ukristo zinapostiwa huku. So nafikiri tutumie nafasi pia kuambia watu wasiojua hii ni nini. Hapa ni mahali unatakiwa kuwa unaishi. Stay here. Fuatilia content za hapa, it's a blessing.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi kule mbinguni wanasema,
Umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema, oh,
umetukuka milele.
wazee 24
Na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi,
oh, kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema, oh,
umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
oh, Baba umetukuka, umetukuka Baba, umetukuka Yesu,
tukuka, tukuka, umetukuka milele.
Baba, Yesu, Yesu, umetukuka, Yesu, Yesu, umetukuka, Yesu, Yesu, umetukuka, Yesu, Yesu.
Umetukuka Yesu, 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 Yesu.
Kasibina nayo. Yeah.
Live on live kutokea hapa sehemu nzuri kabisa tukiwa na kiongozi na members wengine wa kundi la Agape Gospel Band, kundi ambalo linafanya vizuri na linamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Wao wana aina yao nzuri kabisa ya uimbaji ambayo inakonga sana nyoyo za watu, na hapa tunao wakiwa na habari nzuri na njema zaidi za kutupatia. Hatujui ni habari gani, lakini hii ya leo ni exclusive. Pembeni yetu tuko na kiongozi mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kwa majina yako kwa wale ambao hawakufahamu.
Kwa majina naitwa John Peter, ni kiongozi wa kundi la sifa na maabudu Agape Gospel Band.
Tuliambiwa kwamba kuna exclusive mahususi kabisa za kuwapatia Watanzania. Ni zipi na zipi ambazo leo tunapatiwa siku ya leo?
Aha, yeah, tuna taarifa njema sana kwa ajili ya Watanzania wote. Ni kwamba mwaka jana tulifanikiwa kuwa na hafla fupi ya chakula cha jioni ambayo ilienda kwa jina la Gospel Dinner. Ilikuwa ni mwaka 2023, lakini mwaka huu Mungu ametupa neema ya kuwa tena na jambo kama hilo. Na ni Gospel Dinner. Mtu anaweza akajiuliza Gospel Dinner ni kitu gani? Gospel Dinner ni hafla fupi ya chakula cha jioni. Tunakutana na watumishi wa Mungu mbalimbali tukiwa tuna hudumu Agape Gospel Band, tumekaa tukiimba nyimbo zetu pale mubashara live kabisa, lakini pia watu wanapata chakula kwa sababu tumeita dinner. Hamna dinner bila chakula jamani, si ndio? Kwa hiyo kunakuwa kuna chakula, sio chakula tu, najua nyumbani kwako unakula, lakini siku hiyo utakula kweli kweli. Kwa hiyo kunakuwa kuna chakula kizuri, watu wanabadilisha connection mbili tatu, watu wana network na watu wanakuwa na mambo mengi sana mazuri. Ndio jambo hilo ambalo tumeleta kwa Watanzania wote. Na tarehe ambayo tumeandaa jambo letu ni tarehe 6 mwezi wa 4. Ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo watu wamemaliza heka heka za wiki, unajua unahitaji kurefresh, unahitaji kurelax. Kwa hiyo unaweza ukaja ni kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku. Tunatamani kumaliza saa 5 usiku ili watu warudi wapumzike kwa ajili ya ibada zao makanisani ambao wanaenda makanisani Jumapili. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4 ni siku ambayo tutakuwa na gospel dinner yetu kubwa ya kibabe kweli kweli.
Umesema kwamba kutakuwa kuna kula na kunywa, na kula sio kula tu, kula na kula tena. Lakini hili swala la kula hapa inakuwaje? Hujazungumzia kuhusu kuingia.
Kama najua kama kutoka kuna maandalizi. Je, mtu anakuja tu pale, mimi nimekuja kwenye gospel dinner anaingia, au utaratibu wa kuingia katika hiyo gospel dinner na kushiriki kwa chakula umekaeje?
Aha, sawa. Kwa sababu ili ule uingie kuna swala la kuna gharama, I mean, na tumeweka kiingilio kidogo kwa ajili ya kuwezesha gharama hizo ambacho ni 100,000 kwa single. Maana ya kwamba ukitaka kushiriki unatakiwa ununue tiketi yako kwa shilingi 100,000. Na kama ni kuna watu ambao wanasema sisi tuna kapo zetu tatu, kwa maana ya watu sita, au tukasema tutoe ofa ya meza ya watu sita ambayo itakuwa ni shilingi 500,000. Watu sita itakiwa 600,000, si unajua Kitu meli ni parefu hapo kidogo.
Yeah, lakini nimededuct 100,000 imekuwa 500,000 kabisa.
Kwa hiyo kama kuna kapo tatu mnaweza mkakubaliana, kuna ambao wamefanya hivyo tayari wameshanunua tiketi zao, mnakubaliana nyewe watu kapo tatu, mnakuja inakuwa ni meza yenu kabisa special kwa ajili ya watu sita, mnapata tiketi yenu ya watu sita kwa shilingi 500,000.
Kuna taasisi mbalimbali ambazo labda wakuu wa hizo taasisi wanatamani wawatoe wafanyakazi wao katika huo mtoko wa chakula cha jioni wakae meza ya pamoja, lakini wanazidi watu sita. Utaratibu ukoje? Kwa sababu kuna wengine ambao wanasema kwamba mimi nataka nikae na wafanyakazi wenzangu meza moja, mimi nataka nikae labda na waumini wangu meza moja, na wako zaidi ya sita. Utaratibu kwa hilo swala limekaeje?
Ya, ndio maana tumeweka watu sita kwa meza. Ina maana wakizidi hapo, kama watakamilika tena watu sita, basi watachukua meza nyingine.
Ina maana watakuwa watu 12.
Ya. Na kama watazidi hawafiki watu 12, wawasiliane na sisi, tutawapa utaratibu, lakini ni watu sita kwa meza. Ndio.
Kuna ofa yoyote labda hapo katikati?
Ofa hapana. Of course tunachofanya sio biashara, tunafanya huduma. Na tumetamani, unajua kwetu Wakristo haya mambo huwa yanatokea mara chache sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ni ofa ambayo naweza kusema ni ile kwamba unapata nafasi ya kurelax, unasikiliza tunaimba nyimbo zetu, amejibu maombi, nimeziona live kabisa mubashara pale, lakini pia unapata chakula. Kuna watu wengi utapata nafasi ya kukutana nao, watumishi wa Mungu wengi ambao unawatizama labda kwenye TV, hujapata nafasi ya kuwaona. Mungu anaweza akaruhusu siku hiyo nafasi yako pia kuonana nao, kukutana nao. Unajua maisha usijifungie ndani sana.
Okay.
Toka, badilisha network na watu wawili watatu. Kwa hiyo ni ofa kubwa sana. Na ofa nyingine kutapata nafasi ya kumshukuru Mungu, kumuomba Mungu, kwa sababu ni jambo la Wakristo, hatuwezi tukaondoka au tukakosa nafasi ya kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu. Kwa hiyo utapata nafasi pia ya kufanya maombi na watumishi wa Mungu watakuwepo, watakuombea pia, maana tutakuwa na watumishi wa Mungu wengi sana wakubwa kabisa ambao huwa mnawafahamu, na very soon mtaona matangazo na watawekwa kwenye matangazo. Ndio.
Kuna watu ambao labda wanatamani kuja na watoto wao, vijana wao ambao wako less than miaka 18, lakini anasema kama mimi nitakuja na mtoto wangu ikifika saa 3 atarudi nyumbani, mimi nitaendelea kubaki na mama hapa kwenye hii dina. Je, hao watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kuna tiketi zao maalum au tiketi ni zile zile kwamba mtu akitaka kuja na familia yake labda watu sita, ina maana ata book meza ya watu sita na atapata viti sita kwa gharama ile ile?
Yeah, nafikiri utaratibu upo tu kama tulivyoweka. Hizo unajua ni special case.
Yes.
Kwa hizo special case ndio maana tumeweka namba ya mawasiliano hapa chini. Kwa hiyo watu wanaweza wakawasiliana na sisi kupitia namba hizi kwa ajili ya hizo special case na watapata majibu bila shaka.
Kwa hiyo tujiandae kwa kimwili na kiroho kupokea zaidi kwenye hiyo dina.
Kabisa kabisa. Mimi niwakaribishe tu, nafikiri ni jambo la tofauti sana kwa wale ambao labda wanajiuliza itakuwaje, njoo ujionee, alafu utarudi na ushuhuda. Mimi nikuahidi kwamba mambo kama haya yanatokea mara chache, na huwa siku zote jambo ambalo linatokea mara chache huwa linakuwa linabeba jambo au linabeba ujumbe kwa ajili yako, na haukosi cha kujifunza. Kwa hiyo mimi nikukaribishe. Kuna watu ambao ni masingo, hawajaolewa, lakini wana mahusiano, wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Karibu, haya mambo ndo anzeni kuonekana, pateni picha mbili tatu hapo. Bwana, sasa na kuna ambao wapo kwenye ndoa ni couples, mume na mke, yani mnakaa tu ndani jamani. Tokeni sometimes ufurahi. Kuna ambao wana watoto wao, siku zote mko ndani. Tokeni sometimes na watoto wako, furahini, yani enjoy. Ndo haya mambo tunawaletea watumishi wa Mungu. So karibuni sana. Hii naomba niwe very specifically, sio tu kwa watu ambao wanamjua Mungu, hata wale ambao labda hawaendi kanisani.
Wanaipenda tu Agape Gospel Band, lakini wako upande mwingine.
Yeah. Karibuni sana, tunawakaribisha sana. Karibuni sana, hatuna limitation yoyote. Kwa hiyo ukiangalia tangazo hili, Karibu sana tarehe 6 mwezi wa 4, utarudi na ushuhuda.
Gospel Dinner mwaka jana ilikuwa ili trend sana kwenye social media, hasa kwenye Instagram. This time around watu ambao wanatarajia kuja kwenye Gospel Dinner ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 4, watarajie nini cha tofauti ambacho hakikuwepo mwaka jana? Something new, something very exclusive.
Yeah, nadhani mimi sina mengi ya kusema hapo, ila waje tu watakutana na nguvu za Bwana. Yes.
Kwa hiyo wajiandae kupata nguvu za Bwana, wale chakula cha kimwili na cha kiroho pia.
Watakula chakula
Wale ambao hawajaoa na kuolewa.
cha kiroho pia waje tu, kuna namna, we never know. Kuna namna unaweza badilisha namba hapo unapata namba. Ndio maana gospel dinner bwana. Unakuja bwana, kuna namna ulikuwa single, ukifika pale bwana, kuna mtu ambaye huyu nimemuelewa bwana kupitia gospel dinner. Waje tu, kuna namna tu.
Kuna watu wanamfuatilia sana Victor Maestro. Victor, I just want you to say something. Kuna watu ambao wanatarajia kuja kwenye Gospel Dinner specifically kukula, kunywa, kupata hicho chakula cha kiroho, lakini pia moja kati ya kitu ni kukuona wewe mubashara. Unawaambia nini watu ambao wanakufuatilia ambao ni mafans wa Agape Gospel Band lakini pia ni mafans wako?
Naweza nikasema hivi, hao watu ili waweze kubarikiwa zaidi, wasije kwa ajili ya kunitazama mimi, waje kwa ajili ya kupokea kile ambacho kitakachojiri hiyo siku, maana mimi sina cha kuwapa. Kwa hiyo waje, tumejiandaa vizuri sana, tumejiandaa kabisa. This time around kuna vitu ni vingi mno tofauti na mwaka jana. Unajua mwaka jana ilikuwa ndo experience yetu ya kwanza, tuliangalia, tulijua wapi ambapo hatukuweza kufikisha kitu kwao. Kwa hiyo tumejua sasa safarini namna gani tunakuja ili waweze kupata hicho kitu. Kwa hiyo wasikose kuja, waje na timu kwa ujumla tumejiandaa kabisa kuwapa kitu ambacho hawatakaa wakisahau. Mimi nasema hivi, safari hii mimi nadili na hao wenye ndoa ndio mimi nawataka zaidi hao. Hizi couples hizi ndio nataka, maana tuna vitu vingi tumeandaa kwa.
Watu wenye majambo yao.
Yaani wewe unajua una mpenzi wako mnakaribia kuoana, mko official nini vitu kama hivyo. Na hata kama mngali mnajificha ficha, lakini njoo. Ile siku mtapata kabisa na wazo jipya kusema twende kwenye ndoa tu. Mbona kama tunachelewa? Yaani kabisa waje. Yaani unajua kabisa, yani we dada, ngoja nikupe mfumo. We dada una mwamba, unajua kwamba humuelewi, yani anakuja lini home. We toa tu tiketi yako, we mlipie, toa tu hiyo 200,000 njooni. Hiyo siku nakwambia tatoa tamko kwambia jiandae next mwezi ujao unakuja home, maana tapata vitu ambavyo utasema yes, kwa nini nichelewe yani kama maisha yenyewe ndo haya haya.
Atagusa.
Kwa hiyo tusijibane, jiandae tarehe 6 sio mbali tena, ni hivi karibuni waje. Vitu ni vizuri sana, watafurahi, tutafurahi wote kwa pamoja.
JP, kuna watu ambao wana comment huko kwenye social media kwamba okay, mlifanya Gospel Dinner mwaka jana ilikuwa ya kwanza, this time around mnafanya tena Gospel Dinner itakuwa ya pili, lakini kwa Dar es Salaam tu peke yake. Kwa watu ambao wako mikoa mingine nje ya Dar es Salaam, je, mmewaandalia Gospel Dinner kwa hiyo mikoa waliopo au kuna kitu kingine kipya na kizuri na cha kwao peke yao ambacho sisi watu wa Dar bado hatujawahi kuexperience?
Naam, naweza kusema kwamba ni kweli Gospel Dinner imeanzia Dar es Salaam, tunaanzia Jerusalem. Hapa ndio nyumbani da. Kwa hiyo tunaanza kwanza hapa. Kwa hiyo wakae tayari pia, kwa sababu Agape tuna tabia ya kuzunguka kufanya tours. Kwa hiyo anytime lolote linaweza kutokea pia kwao. Kwa hiyo mimi ni wa taarifa. Of course kuna ambao wanasafiri, haoni shida kutoka Arusha kuja kwa ajili ya Gospel Dinner, na kuna ambao wanakuja, unaona, na this time kuna ambao wanakuja, wengine wanatoka Iringa wanakuja. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, kama una uwezo wa kuja njoo, utafurahi. Lakini kama una uwezo, Mungu akitupa neema tutafikiria pia na tutakuja kwa ajili ya Gospel Dinner. Na itakuwa ni furaha sana kuona Gospel Dinner Arusha, kuiona Gospel Dinner Morogoro, kuiona na hata sio tu Tanzania.
Mimi naitwa Kakoma from Agape Gospel Band. Watu wote karibuni, nawakaribisha kwenye dina yetu. Tumewaandalia dina nzuri sana sana ya kimataifa, na kuomba wewe dada, wewe kijana, wewe bibi, wewe baba, karibuni sana wote, nawapenda.
I don't know, sijui nijiexplain kivipi, sina maneno mengi zaidi ya karibu.
Okay, kiongozi JP, kuna watu ambao labda walikuwa na shauku ya muda mrefu kusponsor matukio ambayo Agape Gospel Band wanaifanya, na this time around imekuja opportunity ya Gospel Dinner. Kwa mtu ambaye anatamani kusponsor kitu chochote kwenye hiyo Gospel Dinner, utaratibu umekaeje?
Aha, kwenye swala la kusponsor sisi tunapokea sadaka kutoka kwa watu. Mtu ambaye anaweza kuwiwa kusapoti kazi ya Mungu. Unajua ukishatamka neno sponsor inakuwa ni jambo nzito kidogo.
Ya mkakasi kidogo hapo katikati.
Sasa kama unawiwa kutoa sadaka yako juu ya ibada zetu au juu ya huduma ya Agape Gospel Band, unakaribishwa kutoa sadaka yako. Sadaka ni hiari, sio lazima. Kwa hiyo Mungu akikugusa kwamba of course kuna watu ambao wanatucheki wanatoa sadaka zao, na wewe kama utawiwa kufanya hivyo kwa ajili ya Gospel Dinner au kwa ajili ya ibada, wengine wanasema nyimbo zinawabariki, wanasema nataka nipande mbegu, na kama na wewe upo, kuna namba hapa chini ya mawasiliano, unaweza kuwasiliana na sisi. Mimi ninaamini kitu kimoja kwamba hakuna kitu kizuri kama kuweka mbegu yako katika jambo la kimungu. Unajua mtu akiwezesha jambo la kimungu kufanikiwa, umewezesha mataifa ambayo hata wewe usingeweza kuyafikia. Natoa mfano, kama kuna mtu ambaye ametoa sadaka yake ili wimbo wa Amejibu Maombi uwafikie watu au tuweze kurekodi. Sasa hivi wimbo una viewers zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo unaweza kaelewa hiyo sadaka yako imefanikisha hilo jambo kuwafikia mamilioni ya watu ambao wewe pengine usingeweza kufika. Kwa hiyo kuna baraka zingine ambazo tunazipokea kupitia ile kuweka mbegu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo ni wasii, kama una sadaka yako unaweza ukatoa ukawasiliana na sisi kupitia namba zetu hapa chini, itakuwa ni jambo la baraka sana.